Zinashika kwenye WaksTikiTaka.
Man, it's the right road ndani ya WaksTikiTaka on Radio Citizen, Radio number 1. The official youth voice ya Shatta Bway alongside
QTee the girl child representative.
DJ Rambo Semwe.
Yeah, man.
In other teachings kind of thing, au sio?
True that.
More life.
Sasa kuna teachings ulisema unatupeleka nayo na Rieng leo.
Yes.
Nikiona viatu zimerushwa kwa kamba ya stima ama zimekelewa ama zimerushwa kwa kamba ya stima, what does that mean? Teach me, teach me, teach me, teacher.
More life thing. Unaona, mostly ni sawa na kuna vitu zio happen zinakuwa ni trademark.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
For example, kama ukiona mtu amepigwa tattoo, tattoo kuwa na meaning.
Eh.
Unaget kama for example ukiwa na tattoo ya teardrop, kuna kitu inamaanisha.
Yes, kila mtu ako na tattoo, ako na meaning. Eh. True that.
Unaget, unapata kuna teardrop ni haijachorwa kitu ndani, inakaa empty, na ingine imejaa ink ndani, zote ziko na meaning, si ndio?
Mm-hmm. Eh. Mmewekwa vitu ndani ama eh.
Sasa ukiona ukienda base na mostly unapata hizi kwa mageto, unapata kwa kamba za stima viatu zimerushwa juu, inakuwaga na kama two meaning ama three meanings depending.
Mm. Yeah, man. Uh-huh.
Kuna kuwaga na extrajudicial killings kwa ghetto mostly.
Mm-hmm.
Kuna kuwaga na unapata vijana wameangushwa sana na gun, yani kijana hakukufa natural death, unaget?
Na makarao. Yeah, man. Mm.
So probably alipigwa, yani it's just an extrajudicial killing.
Alipigwa. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilikuwaga a way of kumark that, kama for example ni Shatta God forbid it happened, alikangwa hivi hivi, kiatu zinarushwa juu ya kamba, unaelewa?
Yeah, man. Mm-hmm. Mm. Mm.
So unapata viatu zinarushwa hivyo juu ya kamba kukumbuka hao vijana washaangushwa hivyo, unaelewa?
Yeah, man. Mm-hmm.
Another thing inaweza kuwa tu ni kumark territory, unaelewa?
Mm-hmm.
But hiyo sio common sana. Unaweza pata for example unasikia hii area kuna vijana ndio usema hii mtaa, una get?
Mm.
So ukifika tu hiyo area ukiona hizo viatu unajua huku kuna mbogi, una get?
Kuna mbogi.
Hivyo tu. Huwezi sema ati ni viatu zinauzwa.
Yeah, man.
Ah ah. But mostly zilikuwa hizo viatu zilikuwa zinawekwa juu ya extrajudicial killings.
Mm. True that.
So viatu zilikuwa zinawekagwa to honor the youth that have been killed in such a manner.
Mm. Mm-hmm.
Yeah man, fading out Dwayne Steven Santenkal Ghetto Pain ndani ya WaksTikiTaka on Radio Citizen, Radio number 1, the official youth voice ya Shatta Bway alongside
QTee the girl child representative.
and DJ Rambo Semwe.
Yeah, man.
Sasa Sister Cutie, tuende moja kwa moja hadi kwenye teachings.
Yes, I. Tunaingia straight into Teachings Tuesday.
Au sio? Yeah man.
Sasa Shatta, unajua vitu mob sana zina happen every day to everyone.
Yes.
Uko na ngori zako, but ukikama hapa sidhani kuna mtu mwenye anaweza jua uko na ngori.
Yes. Yes.
Mi niko na ngori zangu, Kawizo ako na ngori zake, DJ Rambo, kila mtu ako na ngori zake. Sasa juzi, hii story venye li come up juzi, we saw this guy anaitwa Chadwick Boseman, eh? He passed away. And I remember before he passed away, alikuwa ameanzaga kupost video zake. So unajua alikuwa na colon cancer. So he had started posting video zake akiwa hiyo time yenye the last stages, ile time alikuwa msick kabisa. So hizo chemotherapy, masurgeries, dawa zilikuwa alikuwa ameisha kabisa. So venye alianza kupost hizo vida, wase walimdisigi vibaya sana kwa social media hadi akazitoa. People didn't know what that guy was going through. Yani unaona msee maybe anafanya kitu, unaenda unamdiss, but you don't really know what that person is going through. So aliendigi up kupull down hizo photos juu wenyewe msee alikuwa ameisha kabisa, and no one knew, by the way, only his close friends and family. You could be standing next to a person mwenye ana fall apart, yani mtu ako kando yako lakini wewe hujui nini ana go through. Unamwangalia tu hivi unaanza kumjudge. That person is falling apart, but you don't even have an idea what they're going through. Then useme kitu kama huyo msee alikuwa na hope in life, wewe ndio umeimaliza, na anaweza amua aende kwa rodi ajigongeshe ndai na adai.
Yeah man.
Yani we just need to be kind to each other. Don't judge someone. Venye unaona msee akibehave, naweza ona Shatta amekuja hapa job, hata haongei na mtu, nianze kumwambia wewe kwenda uko na ma feelings nini nini, but I don't really know what Shatta is going through, by the way. Unaweza ambia msee kitu ikwe that is the last day you'll ever see that person or hear from that person, because people are going through so much, Shatta.
Yeah man.
But we just assume, una judge msee, una assume, ah, huyu tu ni zile ma feelings zake, huyu tu ako tu na ufala zake. So to try kukuwa kind to each other, just say something to someone. Ukiona nyewe msee ana go through kitu, or not necessarily, just smile to someone, say hi, just try to be kind to each other. Shatta, kwako sasa.
More life. Sasa very good points.
Yeah, man.
So let's just bring it home. Ndio?
Yes, yeah, man.
Hii pandemic. Kama kuna kitu hii pandemic imefanya yenye everyone pali yuko ana agree ni ati imetuvuruga. Unaona hapa Kenya, hiyo ngoma ya Dwayne imeisha itwa Ghetto Pain.
Yeah, man.
It's true, there is pain everywhere.
Unaelewa?
True that.
Tumevurugika. Kama mtu alikuwa job, hana job sahi. Kuna watu job zao zimefungwa hadi leo hazijafunguliwa. Kuna watu walifutwa job juu kampuni ziliangalia zikaona pali panaelekea hatuta sustain hawa watu.
Hatuna do.
Watu walifutwa job. You see? So there is suffering kwa masses. Unaweza kuwa not once it has happened to me, I'm sure hata wewe imekuhappenia.
Yeah, man.
Umekaa hivi mtu haujui, unamwona kwa approach, mtu amevaa tu vi decent, anakwambia maze, nipatie 100 niende home na unga nipelekee watoi.
Peke yake.
Unaelewa?
Yeah, man.
Na ukiangalia kabisa unaona huyu msee ni ukweli hana hiyo do na anipimi, juu ni mtu decent. Unaelewa? Kuna wale tunaona kabisa huyu anakuitisha doa kalewe, lakini mother anakutokea anakwambia mimi nimetoka kutafuta job ya kufua nimekosa leo, nipe hata 50 bob nikapikie watoi niende tu home na unga. Unaelewa? Na it is happening everywhere. Ukika hata tao CBD una meet msee anakwambia buda, mimi naishia Ronga, gari ni so, niko na 60 bob, niongezee 40 bob.
Yeah, man.
Unaelewa? Nilikuwa nimekaa kutafuta mboka na sijaget. Una get? Ameku approach. Kuna everyone is struggling right now. Sisi wote tuna struggle, lakini we have to dig ndani yetu. When you see something like that, if you truly feel this is genuine na unaweza saidia, try and help. When someone reaches out to you, hata kama anataka tu kuongea na wewe, anakwambia na feel na nikuongelesha mtu, ongea na huyo mtu, msikilize. Unajua hiyo tu kusikiliza inamtoa pressure kwa kichwa yake, anaanza kuona dunia.
Inasaidia sana.
Maybe at some point afikaga pahali all you see in front of you is darkness. Unaangalia hivi mbele ni mchana, lakini unaona giza. Unaelewa? Lakini akiongea na wewe anaanza kuona light, macho yanaanza kufunguka, ana feel kuna hope in life. Just try and give someone hope. Kama unaweza muongezea 50 bob mpatie. Kama unaweza mpatia so mpatie.
True that.
Hata kama una do. Mimi kuna time ninafikaga mtu amenitia kitu namwambia yenyewe saa hii pale umenipata sina do. Lakini kwangu sio mbali, tuishie. Naenda namchukulia unga hata kama ni kilo 2 ama kwa shop tu yenye najua najulikana, nachukulia mtu unga, mafuta, namwambia shika, ishia nazo home, upatie watoi. Unaelewa? It happens. Una get?
Yeah, man.
Kama juzi nilikutana na katoi fulani usiku. Mtu yeye akaniambia nilitumwa na madhe nitafute unga na sina, hatujapata kitu. Nikamuoji, akaniambia niko na brother mkubwa nini nini, aka explain. Nikamwambia uko sure? Uko na namba ya madhe? Akanipea namba ya madhe yake, tukapigia madhe yake. Unaona? Actually ni ukweli. Mtu yeye anidanganyi. Na nikadem kwa class 7. Unaona? Then we did what we did. But there is a lot of suffering.
Too much suffering, mazee.
Acheni waambie, mshaona kuanzia March. Don't say the government got you. Ama sijui nini ita happen. Well, they might be doing what they are doing. Tukirudi kuwachant tutawachant. Hii ndio inapotea, tunaona inaweza kuwa inasaidia watu saa hii. Kama vile Ngitish jana alifanya hapa kwenye Jicho Pevu alivuruga. Tutavuruga pia, lakini kwa saa hii mazee, you must get your brother. You must be your brother's keeper, you must be your sister's keeper right now in this country. Kama unaweza saidia your next door neighbor, mjulie hali tu.
Msaidie mazee.
Oya, uko aje, uko poa?
Mtext tu hata.
Leo mmekula? Hivyo tu. Na don't be afraid to say sijakula. Juu Wakamba wanasemanga ukinificha njaa, utanificha kukonda yako. I will see it.
Ukweli.
You see? So let us be each other's keeper. It is the best time to create family now. Let's create bonds that can never be broken by politics.
Yes.
Ati saa hii imefika point kurudi kwa politics, politician anakuja kuambia ufight na neighbor wako mwenye alikuhold down hii time ulikuwa na ngori ya COVID, hauwezi, hutakubali.
Haiwezi. Hii time ya COVID mazee. Hawezi kubali.
Let us create those bonds right now. Au sio?
Yeah, man.
Teachings, more teachings coming your way.